Jumla ya mada nne zimetolewa hapa ikiwemo ya duru za siasa na uzalendo wa rasilimali, ushirikishwaji wa wazawa na manufaa kwa wananchi katika sekta ya uziduaji nchini, na mada ya tatu ikiwa ni bajeti na matumizi ya mapato ya sekta ya uziduaji. Katika mawasilisho hayo, naibu waziri wa madini Stanislaus Nyongo anasema Tanzania inapoteza fedha nyingi katika ukataji wa madini ya Tanzanite, mkakati ukiwa ni badiliko la sheria kuruhusu shughuli hiyo kufanyika hapa nchini.
Hivi strictly tumeamua kuzuia utoaji wa madini ya Tanzanite kabla hayajakatwa. Sasa hivi tumekwisha waelekeza madealers wote na tunakwenda tunaleta bungeni katika masuala ya mabadiliko ya sheria, tunataka tu introduce na leseni nyingine inaitwa leseni ya lapidary, yani kwa maana ya wakataji tu. Maana yake ni kwamba tunapokwenda kuyakata madini yetu tutaongeza value ya madini na tutauza kwa bei juu, na serikali inaweza kupata kipato kikubwa na tutakuwa tumetengeneza ajira kwa vijana wetu.
Upande wa sekta ya nishati, waziri wa nishati Daktari Medard Kalemani amelitaka jukwaa la uziduaji nchini kushirikiana na serikali kwa kutoa taarifa sahihi ili kuepuka kuwachanganya wananchi.
Kwamba jukwaa hili la tisa la uziduaji liwe kichocheo la kuimarisha ushirikiano kati ya wadau wa maendeleo na sekta za kiserikali. Tufuatilie taarifa ili wananchi waweze kuzipata kwa usahihi. Jinsi wananchi tunavyowapa taarifa za kuwachanganya, ndivyo tunavyozidi kuwachanganya kati yao na asasi hizo hizo za kiraia na serikali pamoja na mihimili mingine.
Naye mwakilishi wa jukwaa la uziduaji nchini anasema iko haja ya kukaa pamoja na serikali kufanya mapitio yatakayowezesha kupunguza maswali kwa wananchi.
Tusipokubali kufanya reform itakuwa ni vigumu sana kufikia kile tunachopata, na kwa hiyo tunahitaji kukaa pamoja tufanye hizi reform zitusaidie. Maswali yetu mengi yanakosa majibu kwa sababu pengine hatujafanya ya kutosha. Rasilimali hizi zinakuja na matarajio mengi sana.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.